Hey love, habari, karibu tena katika darasa letu. Jamani, leo tutakwenda kusuka style ya kipekee kama hii ambayo unaiona. Uzuri wa nywele hii ni kwamba hata ukisuka ukaenda sehemu yoyote, yani unajikuta ni wewe peke yako, yani nywele inakuwa haijafanana na watu wengine. Jambo la msingi, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Okay, mwanzo kabisa tutakwenda kuikata nywele yetu vizuri. Nitakuelekeza tutaratibu jinsi gani uigae nywele yako, jinsi gani uisuke au ni namna gani uipangilie. Kama ni mgeni nazidi kukukumbusha, hakikisha umesubscribe. Yes. Kwa utakachofanya, tutaikata nywele yetu katika mstari ambao utakuwa umenyooka. Kisha tutagawa sasa vipande vidogo vidogo, na ni katika niseme ni triangle, ni pembe tatu kama hivi ambazo unaviona. Tunagawa kwa kunyoosha. Yaani nywele inabidi inyooke kwa sababu isiponyooka haitakuwa na muonekano mzuri, my love. Okay? Sasa baada ya kugawa nywele yetu tutaenda kuanza kusuka style yetu. Kama utakuwa una swali, una chochote na lolote, basi usisite kuniachia katika sehemu ya comment hapo chini. Tutakwenda kufundisha kwa uzuri zaidi. Yaani kama kuna sehemu hujaelewa, feel comfortable, uliza katika sehemu ya comment. Vibutu tulivyovikata tutavisuka njia tatu tu ya kawaida ya ile nywele ya mteja wako. Okay, kama ni nywele itakuwa ni fupi basi pia tutakwenda kuelekeza. Kwa hiyo tazama mpaka mwisho utaelewa. Kwa tutasuka vibutu vyote. Baada ya kusuka vibutu sasa tutaanza kusuka yeboyebo. Vile vibutu tutakuwa tukiviunganishia na rasta. Sawa wapenzi? Kwa tayari umeshasuka vibutu, unasuka rasta yako huku unaongezea na vile vibutu, ndio tunapata hivi zigzag. Unaweza ukapendekeza katika sehemu ya comment hapo chini, utuambie tu nywele hii tuite vipi, lakini kwa mimi naiona ni unique style, ni style ya kipekee. Kwa unaweza ukasoma style hii, ukasuka wateja wako na vitu vingine. Jambo la msingi ambalo nisije nikasahau kwa wale wenye saluni jamani, kama una saluni, unajifunza mambo ya saluni, jifunze kupitia YouTube channel hii kwa sababu kila siku tutakufundisha kitu kipya. Kila siku wewe utapata style mpya ya kumsuka mteja wako. Okay? Kwa utaendelea. Yes, wakati tuendelea kusuka nywele hii ndivyo ambavyo unaona kwamba style ambayo tumeplani inaanza kutokea. Ni rahisi sana kama utaendelea kufuata zile formula ambazo tunakupatia. Usukaji huo ndio ambao tumetumia kusuka nywele zetu zote hizi ambazo unaziona. Naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambao unajifunza jamani, karibuni katika chuo chetu. Tunatoa mafunzo ya urembo, ususi kwa ujumla. Ada yetu ni shilingi 300,000, lakini kwa wewe ambao utatamani kusoma full course, nikiwa namaanisha mambo yote ya saluni, ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Karibuni sana, chuo kipo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania. Namba zetu za simu ni 0657292650, hiyo hapo katika screen yako. Okay. Wakati tunaendelea kustyle nywele hii, naomba nikwambie kwamba tutaisuka yebo yebo kwa ajili ya kutia nakshi katika mistari yetu. Na nikwambie kwamba tumekuwa tukiwalea katika misingi ya kusuka yebo yebo mara kwa mara, tumewafundisha mara kwa mara. Hii ni kwamba wewe ndio unapaswa sasa ufanye mazoezi, na wewe inakupasa usikose kipindi hata kimoja, kwa sababu vipindi vyetu sisi ni vipindi ambavyo naweza nikasema vinashabiana au ni vipindi ambavyo vinategemeana. Leo tutakufundisha kusuka yeboyebo, lakini kumbuka kesho tutakufundisha staili ya nywele nyingine, lakini ndani yake kukiwa na yeboyebo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapitia mafunzo yetu ili tuweze kwenda pamoja. Yes, wakati endelea kumalizia malizia nywele hii, naomba nikwambie kwamba kama utakuwa na swali, una chochote, basi tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia kama umeipenda nywele hii, ni vizuri ukaniandikia katika sehemu ya comment hapo, and then tutaendelea kujifunza vitu vingi sana. Na kama kuna nywele, kitu chochote kinakutatiza kuhusiana na urembo, tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini, tutakwenda kuelekeza kwa uzuri kabisa. Nikwambie kama ambavyo sisi tunashare ujuzi wetu kwako, basi na wewe hakikisha unashare video hii kwa watu wengine zaidi na zaidi.
Okay? Kwa tutastyle na kwenda kumalizia kustyle upande wa nyuma. Jamani, kuna watu wengine mnasuka upande wa mbele unakuta mtu kasuka vizuri alafu nyuma unaboronga. Kupitia YouTube channel hii jamani, hiyo formula hakuna. Yaani tutakavyoanza mwanzo, ule uzuri wa mwanzo ndio uzuri huo huo ambao tutaenda kumalizia katika nywele zetu. Kwa hiyo make sure kwamba unakuwa makini katika hilo. Sio mteja upande wa mbele amependeza alafu upande wa nyuma hola. Hapana kitu kama hicho. Nakukumbusha usisite kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na group letu, kutakuwa kuna linki katika sehemu ya comment hapo chini, na sisi tunakwenda kumalizia malizia nywele yetu hii kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Katikati tutaziunganisha nywele zetu kwa kusuka yebo yebo kama hivi ambavyo unaona. Okay. Zingatia tu kadri unavyoendelea kusuka ndivyo ambavyo utaendelea kuongeza nywele yako. Yaani yebo yebo inaanza na ncha, baadaye ndio itakuwa pana kiasi. Na upana utaendana na ile nywele ambayo umeanza nayo mwanzoni kabisa. Yeah. Kwa hiyo pia niwaambie kwa wale ambao jamani mpo mbali na Dar es Salaam, aidha huko mkoani na unatamani kuja kujiunga katika chuo chetu, karibuni sana. Chuo kipo Tegeta Azania, na mafunzo ambayo tunayatoa sisi ni mafunzo ya uhakika kwa 100%. Na unapokuja kusoma kwetu, ajira ni swala la uhakika. Pia niwaambie jamani, hata kama ni uko Dar es Salaam labda unahisi ni mbali na tulipo, hosteli zipo, karibuni sana sana. Kwa maelezo zaidi unaweza ukafika chuoni Tegeta Azania. Okay. And this is our final look. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Yes, tunakuahidi vitu vingi sana. Endelea kwa nasi na kwaherini.